Meneja wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, Modestus Mwaluka. Tumepata taarifa kwamba Polisi Tanzania watatumia uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya dhidi ya kikosi cha Namungo tarehe 19. Taarifa hizi kwanza umezipokeaje wewe binafsi, meneja wa uwanja?
Mimi timu zote za Tanzania ni za kwetu, na ndio maana inaitwa Polisi Tanzania, kwa maana ya kwamba popote ni kambi. Kwa hiyo mimi kwa taarifa hii na nimepata barua kutoka TFF kwamba hawa jamaa watatumia uwanja wa Mbeya, mimi nikashukuru kwa sababu wote ni wao, wote ni wetu.
Okay, mechi zitakuwa na mrundikano mkubwa. Leo mechi nyingine tarehe 14 imechezwa, lakini pia siku ya Jumatatu kutakuwa kuna mechi nyingine Prisons watacheza hapa hapa na tarehe 19 pia mechi itakuwa inachezwa. Huoni kama matumizi haya ya uwanja ya hizi mechi za hivi karibuni yatakapokuwa na mrundikano au mfululizo zaidi yanaweza karibu pichi, wewe kujipanga kwako binafsi?
Ni kweli mechi zitakuwa nyingi. Unajua uwanja ukiwa bora, maana watu wengi wanakuja kufanya mazoezi, watu wanapenda kucheza mechi Mbeya, uwanja ukiwa bora, maadamu mpira unatembea. Kwa hiyo kila mtu anatamani kwamba niende nikacheze mpira, nicheze Mbeya kwa sababu uwanja unatembea, uko vizuri, ana dribble, anakwenda. Kwa hiyo akasema uwanja huu ndio kuchezea mechi. Polisi Tanzania wanahangaika sana viwanja baada ya kufungia uwanja wao. Kuna juhudi binafsi wanafanya, lakini kwa sababu wanafanya juhudi kule kwao, sasa sisi kama wenyeji wao wanaomba uhifadhi kwa muda, basi tuwakubalie na tuone uwanja wetu, lakini nadhani uwanja hautaharibika kwa sababu mimi najua nafanya nini na tunakwenda wapi.
Okay, na kumekuwa kuna changamoto pia baadhi ya viwanja ambavyo havikupata nafasi ya kutumika mwanzoni kabisa mwa msimu. Sokoine pia ilikuwepo, lakini kilikuwa hakijafungiwa kutokana na ratiba pia ya timu ambazo zinatumia uwanja zilikuwa nje. Unaahidi nini sasa kwa watu ambao nyanda za juu kusini mwa Tanzania? Tuna timu karibu mbili ambazo zinatumia huu uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Hizi adhabu ambazo zinatoka pia kwa baadhi ya viwanja vya timu nyingine, kwa kuwa umejipangaje juu ya hili mpaka msimu unaisha?
Mimi kawaida yangu, kwa sababu nafahamu nafanya nini, jukumu la meneja uwanja kama wengine hawajui, lakini mimi nalijua, kwa sababu uwanja lazima kwanza, TFF hawaangalii mangazi yale ya kukalia kule, wanaangalia pichi likoje, na ndio maana wanafungia. Lakini mimi kama meneja uwanja najitambua kuhakikisha kwamba uwanja haufungiwi, hata mvua ikinyesha, jua liwake, uwanja uko salama na mechi zinachezwa.
Okay, awali kabisa bodi ya ligi wakati wametoa taarifa, vitu gani walikuhitaji uviweze kuvifanyia kazi na ulifikia wapi kiujumla?
La kwanza pitch liko good. Hii ni soft pitch. Inaitwa sasa hivi inabadilisha kwamba baada ya kusema pitch peke yake tunasema soft pitch kwa sababu mpira unatembea. Mpira mchezaji akicheza anauona uko wapi, anatoa pasi unafika. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa pitch, lakini cha pili dressing room kulikuwa hamna taa, nimeweka taa zimekwisha. Kwa hiyo zile maagizo yao waliyosema TFF mimi nilikamilisha good kabisa.
Okay, kuna hizi tuzo ambazo zinaendelea kuna ligi kuu soka Tanzania bara, hasa kwa mameneja wa viwanja. Unatuahidi nini? Msimu uliopita ulifanya vizuri sana, miongoni mwa mameneja ambao walifanya vizuri, walijitahidi. Kwako wewe.
Mvumilivu hula mbivu, na mimi nangoja tu tuzo zitakuja tu. Zitakuja kwa sababu wamezipeleka kama Majaliwa kule, mechi ziko tatu tu. Lakini mimi Mbeya mechi mfululizo na timu zinaweza kuja Mbeya, ndazipata tu.
Kwa hiyo hii ni ligi.
Ndazipata. Ndazipata, hizi ni ligi, mimi ndazipata kwa kweli. Watapiga piga chenga lakini wataleta Mbeya kwa sababu uwanja wangu uko salama, uko vizuri.
Tukutakie heri.